Najionea kivipi, inawezekanaje hili likawa goli halali? Kabla Chama hajapiga, Mpanzu aliyefunga goli kashaingia kwenye boksi. Kivipi liwe goli halali? Hem, niambieni wanazengo. Achana na mizengozengo ya penati, mara Chama kugombania mpira, mfikie Okelo kwa magoli, hiyo achana nayo. Mara Chama anashindana na Okelo, angalau amfikie kwa magoli, hiyo achana nalo. Lakini Chama kipindi anaenda kupiga mpira, Elie Mpanzu yuko kwenye boksi. Penati ya uongo, penati ya mchongo, goli limefungwa kwa dhuluma. Marefa wana kazi gani? Au hakuna refa mwenye uwezo wa kukataa goli la Simba? Tukubaliane, hamna refa mwenye uwezo wa kukataa goli la Simba, kwa sababu haiwezekani Mpanzu anafunga goli la dhuluma, goli linafungwa. Umeelewa vizuri? Elie Mpanzu kabla mpira Chama hajapiga, Mpanzu yuko kwenye boksi. Kivipi inakuwa goli halali? Eh? Jamani, nyie mmeonaje? Au ndo mnataka tuongee tuambiwe nyie ni Yanga, nyie Yanga, nyie Yanga? Mimi ni msema haki. Kingine, refa anamalizaje mpira? Mpira upo kwenye kona. Refa unamalizaje mpira? Dodoma Jiji wamepata kona. Sio kwamba Dodoma Jiji na wateteti na wapenda au kilichowakuta eti kimeniuma, ila mimi nimeumia kwa haki ya mpira. Refa, kwa nini umalize mpira? Mpira ipo kona. Nawapa mfano mechi ya Mashujaa na Simba, dakika ziliisha, refa akashindwa kumaliza mpira hadi Simba apate kona. Kona ikapigwa ikazaa goli, dakika zimeisha. Kivipi Dodoma anapata kona na uwezo wa kuchomoa lile goli, refa unamaliza mpira, kona haijapigwa? Kwa nini usisubirie pigo la kona likaisha ndo kamaliza mpira? Ah, marefa wana shida gani? Au mnataka tuongee tuonekana tuipendi Simba? Mimi Simba nikisikia mtu anasema vibaya Simba naumia.
E bwana, chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania. Kwa masikitiko makubwa sana, mechi ya Dodoma na Mnyama bado kazini kwa waamuzi kuna kazi, kwa sababu penalti wakati inapigwa wachezaji wa Lunyasi wawili wakaingia kwenye box, ukimjumlisha na Chama jumla watatu, kabla penalti haijapigwa. Kwa ambacho kimefanyika, kifupi ni kwamba mnyama Simba amebebwa na mwamuzi wa leo Ally Mnyupe na wenzake. Hii bila kupepesa macho, tunatamani tupate bingwa ambaye ni halali. Sasa hizi ni dalili za wazi kabisa, mwamuzi kama tukio la penalti halina presha ya kukimbia ya aina yoyote, unakwenda kufanya uhuni wa aina ile. AFCON kweli utachezesha AFCON kweli? Waamuzi wetu tunawaheshimu sana, hebu tendeni haki. Kwa nini timu hizi kubwa mbili kama hazijapata matokeo chanya mnakosa utulivu kama ndege inayoshuka airport? Simba leo imebebwa kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji na waamuzi wa leo wote, hasa wakati wa tukio la penalty lile. Haya, tuseme penalty ilikuwa iko clear, lakini kwa nini mwamuzi unaruhusu wachezaji wa timu inayopiga penalty wawili wanaingia kwenye box na anayepiga penalty jumla watatu unaruhusu kuwa penalty? Kwa mujibu wa utaalamu wa sheria ya penalty ile, penalty ilipaswa kurudiwa. Mwamuzi Ally Mnyupe, tunakuheshimu sana sana sana, hasa mimi nakuheshimu sana, lakini katika lile tukio hapana, umefanya uhuni, haiwezekani. Tunataka tumpate bingwa ambaye ni halali, tumpate bingwa ambaye ni halali. Kwani ikisha ngoma draw draw kuna shida gani? Sasa kwa herufi kubwa, tangazo la taifa, mechi ya Lunyasi na Dodoma, mwamuzi ameibeba Simba. Huo ndio uhalisia.
Lile alilolifanya Elie Mpanzu wakati ambao Chama anaenda kupiga penati, lile tukio lile, mwamuzi alikuwa analiona kweli?
Hebu niambie kwenye comment kabla ya kupa mawazo yangu kuhusiana na kile ambacho mimi niliweza kutazama kwenye moment ambayo ilibadilisha mchezo ambavyo ulikuwa. Lakini hatuwezi tukaishia tu hapo, kuna vitu vingi ambavyo vimetokea uwanjani, ndivyo ambavyo tunaanza kuvizungumzia. Pengine mtu angekuuliza au mimi mtu angeniuliza swali, kwa nini Simba hawakufunga goli kipindi cha kwanza cha mchezo? Pengine ningekuwa na assumptions tatu au tuseme dhana tatu ambazo ningeweza kukizungumza. Nimemzungumzia Simba kabla sijamtazama Dodoma Jiji kwa sababu Simba ndo tunampa priority kutokana na ubora alionao kukompea na Dodoma Jiji. Hebu tuchambue. Angalia muundo wa Simba ambao walikuwa nao. Unajua kwa nini nimeanza na hilo swala la kwa nini Simba walishindwa kupata goli? Kwa sababu pia na Dodoma Jiji hawakuwa much compact kusema kwamba walikuwa wananyima uhuru Simba kuweza kuwashambulia. Sasa hebu tuje kwenye kui breakdown. Tazama ambavyo Simba walikuwa wanaanza kujenga mashambulizi. Zaidi ya wachezaji watano mpaka sita, kuna muda ulikuwa unawaona kwenye build up phase mpaka pale kwenye progressive phase, progression phase. Ukitazama nyuma alikuwa na Vedastus Masinde na Ture, katikati kuna Neo Maema, kuna Chama, kuna Yusuf Kagoma. Alafu sasa kuna fullback mmoja anakuwepo au anakuwepo winga mmoja depending tu na zile rotations zao ambazo wanakuwa nazo. Alafu wanakutana na numbers za wachezaji wa Dodoma Jiji. Kuna muda walikuwa wako wawili katikati, nyuma kuna wachezaji wanne, nyuma wanne, au kuna muda kunakuwa wachezaji wanne, kuna wachezaji wawili katikati, nyuma kuna wachezaji wanne. Kwa ki numbers kivyo vyote vile Simba walikuwa na namba nyingi kuliko Dodoma Jiji wakati ambao wanajenga mashambulizi kuanzia kwenye build up phase mpaka kwenye progression phase. Sasa nini ambacho kwa kinasababisha Simba kama walikuwa na numbers nyingi, nini ilikuwa kinawanyima sasa Simba nafasi ya kwenda kumshambulia au kwenda kupata goli mbele ya Dodoma Jiji? Kuna assumptions tatu kama ambavyo nilikuambia, kwa maana dhana tatu ambazo nilikuwa nazo. Moja, it is either final decisions zenu baadhi sio sahihi, hasa baadhi ya moments ambazo alikuwa nazo Elie Mpanzu. Mbili, ubora wa mpinzani wenu kuweza kujilinda. Hicho nacho uwezo kaacha kukizungumza. Mgori pa golikipa pamoja na Andy Bikoko alifanya kazi nzuri sana wakati ambao Simba alikuwa anaenda kumwattack. Lakini tatu, kulikuwepo na touches nyingi sana za wachezaji wa Simba, kwa maana ya miguso ya mipira inakuwa ni mingi sana katika final zone ambayo inahitaji miguso michache na kasi kubadilishana nafasi kwenda kumfuata mpinzani. Hilo hauwezi ukalipinga. Lakini ukiachana na hayo ambayo kwangu mimi niliyatazama kama sababu ya Simba kutoweza kupata goli katika kipindi cha kwanza cha mchezo, lakini huwezi ukaacha kuwapongeza Dodoma Jiji kwa calmness au utulivu waliokuwa nao wakati ambao walikuwa na mpira, uwezo mzuri wa kulicontrol eneo la katikati na kufanya maamuzi ambao wao walikuwa wanahitaji na sio kulazimishwa na midfielder ya kikosi cha Simba. Hapa unapeleka pongezi nyingi sana kwa Munganga ambaye alikuwa na uwezo mzuri wa kucontrol tempo ya mchezo, lakini ambacho kilikuwa kinawanyima nafasi ya kupata goli Dodoma Jiji, nadhani nao pia ni some of their decisions, lakini pia kuwa na idadi ndogo ya wachezaji wakati ambao wanaenda kushambulia, na walikuwa wanakutana na idadi nyingi ya wachezaji wa Simba kwa sababu ni wazuri katika kufanya recovering ya maeneo wakati ambao wametoka kupoteza mpira. So kama second half, nadhani hauwezi ukaacha kuzungumzia sasa ile kasi ya Simba kwenda kumwattack Dodoma Jiji ambaye kama unakumbuka nilikwambia kwamba sio kwamba walikuwa much compact, no, spaces zilikuwepo tu ambazo zilikuwa zinawaruhusu wachezaji wa Simba kufanya runs na kupiga pass, na ndio moja ya runs ambayo tulipata ndio ile Elie Mpanzu ambaye aliingia ndani ya box ka attempt mwa golikipa akamweka chini, mwamuzi kapuliza kwa ni mkwaju wa penalty, Chama kapiga kakosa, Elie Mpanzu kaingia ndani ya box kapiga goli, Simba wanalipata. Wakati ambao Chama anaenda kupiga mpira, Mpanzu tayari alikuwa ameshaingia kwenye box. So nadhani sheria unaifahamu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo ilipaswa kuwa goli au ilipaswa kuwa goli, hiyo nakuachia. Kuna namna ambavyo nimekufungulia vizuri. So baada ya hapo nadhani game kidogo ilikuwa ni ya kushambuliana kidogo kwa kushtukiza kila mtu, kwa maana kushambuliana kwa kujibizana, lakini pia kucheza kwa nidhamu, kwa sababu huyu hataki kuruhusu tena goli, lakini pia huyu naye Simba Sports Club analinda kile ambacho alikuwa nacho kutokana pia na ugumu wa mchezo ambao tayari Dodoma alikuwa ameshaanza kuonyesha kwa Simba Sports Club. Nadhani naweza nikakuchambulia hivyo, naomba basi nikasherekee ubingwa wa Arsenal.
E bwana, ligi kuu soka Tanzania bara imeendelea leo na tumeona mechi ya Simba na Dodoma Jiji. Niwapongeze Dodoma Jiji, wamecheza vizuri sana. Hawakuwa vizuri sana kama walivyokuwa dhidi ya Yanga. Leo kidogo kuna namna ambavyo wachezaji wao walikuwa wamelegea legea baadhi, lakini walipambana na kuwabana vizuri Simba. Ukiacha penalty ile ambayo amekuja kuchezewa Mpanzu, ukimwangalia golikipa kama alicheza anataka kucheza mpira, lakini kuna namna ambavyo Mpanzu alikuwa mjanja kumuini mwamuzi na akaanguka. Sawa, ile ni penalty, lakini namna ambavyo ilipigwa ile penalty sasa, wakati Chama anakwenda kupiga, kabla hajagusa mpira tayari Mpanzu alikuwa ni mchezaji wa kwanza kabisa kuingia ndani ya box ile pale, manake alipopiga Chama kipa alipocheza yule Mpanzu, kwa sababu aliingia wa kwanza kabla Chama hajagusa mpira, haikustahili kuwa goli.
Pale refa itakiwa apulize kipenga pale kuashiria ni makosa yale Mpanzu alishayafanya, haikustahili kuwa goli pale. Lakini mwamuzi, labda kuna mtu mimi nimeandika hapo akasema bwana mwamuzi katika namna alivyokuwa amesimama huwezi kusema kwamba mwamuzi angeweza kumuona Mpanzu. Lakini ndio maana kuna line huwa baada penalty ikiamuliwa tu line anakuja mbele, na anaposimama pale mbele lengo lake ni kumsaidia mwamuzi, kwamba mwamuzi anaweza asione boksi lote lile, lakini line anatakiwa amsaidie mwamuzi kwamba kuna mchezaji kaingia wa kwanza kama mpira hujapigwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakukuwa na msaada wa line kwa mwamuzi wakati. Kwa hiyo yote kwa yote ni makosa ya kiuamuzi, ni makosa ambayo yamewafaidisha Simba kwa sababu halikustahili kuwa bao, kwa sababu Mpanzu aliingia mapema kabla Chama hajapiga, na hata alipokwenda kuplace na kufunga goli maana filimbi ilitakiwa isikike pale, lakini yote kwa yote ameshashinda. Hii ndio ligi ya Tanzania. Sasa hivi ni vita ya Simba na Yanga, nani bingwa? Leo Simba kashinda na alama 2 mbele anaongoza, kesho Yanga anacheza. Na wanasema wenyewe kila mtu ashinde mechi zake, sawa, lakini kuwe na fair basi, kusiwe na mpira wa namna hii. Muona wachezaji wa Dodoma walivyokasirika sana leo, wengine hata kumpiga hata mwamuzi kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea pale uwanjani. Kwa hiyo twende timu zigombee ubingwa hizi mbili, zicheze mpira kwa haki, mtu ashinde kwa haki. Kama alivyofungwa Yanga na Dodoma kule, watu wakashangilia kwa haki. Basi ikitokea Simba anafungwa kwa haki, Yanga akifungwa pia kwa haki, watu washangilie, lakini sio mbeleko za kwamba mtu awe bingwa na vitu kama hivyo. Na hii naisema kwa timu zote mbili, Simba na Yanga. Najua mbeleko ziko kote. Kwa hiyo sio kwamba Yanga akipewa mbeleko watu wanapiga kelele, Simba akipewa mbeleko kuna watu wanakaa kimya. Hapana, tuwe wa kweli, haikustahili kuwa goli, ndo mpira wetu. Yamepita hayo.